E bwana, Diamond amenunua ndinga mpya, ndinga moja ya kishua kweli kweli. Kwa makadirio anakadiriwa kuwa na dola 200,000 mpaka dola 400,000 za Kimarekani. Mr Pimbi mzee wa Fakti ametoa maneno mazito, maneno ya shombo kwa wasanii wengine ambao bado wanatumia range mpaka sasa hivi. Diamond ameendelea kuwagaragaza wasanii wa Tanzania kutokana na namna anavyoishi lifestyle yake, namna anavyotoa ngoma zinavyotrend, lakini pia na maisha nje ya muziki pia anaendelea kuwagaragaza kwa kumiliki gari za kifahari licha kuwa na Rolls Royce yenye gharama kubwa sana, lakini bado ameongeza ndinga nyingine ili aendelee kuweka historia ya muziki wa Tanzania. Msikilize mzee wa Fakti Mr Pimbi anachokizungumza juu ya Diamond kununua gari hili la kifahari.
Haya, naomba niwalaze vizuri, yaani niwalaze vizuri. Mmeona Diamond ameongeza gari huko, wasanii wenu bado wanatumia Range. Imagine Diamond na Rolls Royce. Nawaambieni msanii mwenye Rolls Royce ni mmoja tu, asiwadanganye kwamba kuna msanii amenunua Rolls Royce. Hamna. Kuna msanii kajifanya amenunua Rolls Royce, alafu kumbe ile Rolls Royce kakopa, kaazima, sio kakopa, kaazima kwa tajiri fulani na muhifadhi, simtaji huyo tajiri na huyo msanii simtaji, kaazima alafu katufanya kwamba yeye ile gari ni ya kwake, kumbe kaitumia mara mbili mara tatu. Baada ya hapo kuishi naye, mnamuona tena ile Rolls Royce anayo yule msanii aliyotangaza na Rolls Royce, mnamuona nayo? Hamna. Mnajua kwa nini? Majibu bakieni nayo nyinyi. Sasa Diamond gari yake ambayo anatumia ni Rolls Royce, of course tunaijua, lakini ana Cadillac almost kama tatu. Ukiachana hiyo ana Mercedes Benz, ile ni aina gani? I think ni makosea ya kwanza kabisa. Lakini ukiachana na ya kwanza, hii aliyoiongeza saizi ni Mercedes Benz Sprinter. Sasa hii gari aliyoinunua Diamond Platnumz sio ya kwake. Hii gari kanunua kwa ajili ya timu yake, kanunua kwa ajili ya kifamilia, yaani zile event, ile mitoko ya kifamilia, ile mitoko ya ki-event, mitoko ambayo anahitaji kutoka na timu nzima, safari zile ambazo wanahitaji kutoka familia, timu na nini, au timu inahitaji kwenda sehemu fulani kufanya jambo fulani, wanatumia hii gari. Imagine gari ambayo thamani yake almost milioni 200 na kitu huko, yeye Diamond kanunua kwa ajili ya familia na timu yake. Imagine, imagine, just imagine. Alafu kuna mtu kama Harmonize, gari aliyokuwa nayo ni Range milioni 300. Range ndo Harmonize yuko nayo milioni 300, na wasanii wengine magari yao waliokuwa nayo hayazidi milioni 300. Wasanii wengi Bongo, mimi nawaambieni, hayazidi milioni 300. Msanii ambaye ana gari la billion point something is Diamond Platnumz. Yaani hata thamani ya gari ambayo Diamond ni gari zake kama ya pili kutumia hizi Cadillac milioni 800, 700, ambazo hakuna msanii Bongo mwenye gari yenye thamani kama hiyo. So, I think you get the point what I'm talking about. Hii gap ambayo Diamond ameiweka baina yake yeye na wanamuziki wakubwa ni wanamuziki wenzake ni kubwa sana, ni gap kubwa sana, gap kubwa sana. Imagine mtu ananunua nyumba, gari ya familia, alafu ana milioni 300, gari ya familia na timu. Wewe uogope, wewe uogope? So gari yake ya kutembelea, timu yake ya familia wanapoamua kwenda safari ya pamoja wanatumia hii mpya Mercedes Benz Sprinter. Uogopi wewe?